Saheri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu.
Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa ni Julai 31, 2022. Niendelee kukualika wewe ambao umekuwa pamoja nami toka mwanzoni mwa mwezi mpaka mwisho wa mwezi huu tunapoenda kukamilisha katika siku hii ya leo. Ubarikiwe sana. Tumekuwa tukishiriki pamoja katika masomo haya ya Kesha la Asubuhi. Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Jessica Chalamila. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni. Tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi. Tunashukuru kwa kutupa rehema nyingine tena kuiona siku ya leo, jina lako liweze kuhimidiwa. Katika wakati huu na masaa haya tunapoenda kujifunza neno lako, ukawe pamoja nasi katika jina lake Yesu Kristo, naomba na kushukuru, amina.
Taabuni mara nyingi, roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda, wakati wa saa tamu.
Somo la leo linasema utumiwe na Roho katika utumishi wa Kristo. Fungu kiongozi kutoka katika kitabu cha Ufunuo 15 ule mstari wa 3 na wa 4, nalo linasema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi. Ni za haki na za kweli njia zako, e Mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekuacha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako. Mwandishi anaanza kwa kusema, Mungu atawasukuma wale walio katika vyeo vya hali ya chini kutangaza ujumbe wa kweli wa leo. Wengi wa hao wataonekana wakisonga haraka huku na huko, wakibidishwa na Roho wa Mungu kuwapa nuru wale walio gizani. Ukweli ni moto mifupani mwao, ukiwajaza na shauku kubwa ya kuwaangazia wale walioketi gizani. Wengi hata miongoni mwa wasio na elimu watahubiri neno la Bwana. Watoto watasukumwa na Roho Mtakatifu kusonga mbele kutangaza ujumbe wa mbinguni. Roho atamwagwa juu ya wale wanaokubali ushawishi wake, wakitupilia mbali sheria za wanadamu zinazowafunga na mienendo ya tahadhari. Watajiunga na jeshi la Bwana. Katika siku zijazo, wale walio katika hali ya kawaida ya maisha watavutiwa na Roho wa Bwana kuacha kazi yao ya kawaida na kwenda kutangaza ujumbe wa mwisho wa rehema. Kwa haraka iwezekanavyo, wanapaswa kuwa tayari kwa kazi, ili kwamba mafanikio yaambatane na juhudi zao. Wanashirikiana na mawakala wa mbinguni, kwa kuwa wako tayari kutumia na kutumiwa katika huduma ya Bwana. Hakuna mtu ambaye ameidhinishwa kuwazuia watendakazi hawa. Wanapaswa kutakiwa safari njema wanapotoka kwenda kutizama utume mkuu. Hakuna neno la dhihaka linalopaswa kusemwa juu yao, kama vile katika maneno magumu ya dunia wapandapo mbegu za Injili. Vitu bora zaidi vya maishani, wepesi, uaminifu, ukweli, usafi, uadilifu usiochafuliwa, haviwezi kununuliwa au kuuzwa. Ni vya bure kwa wale wasioelimika na kwa walioelimika, kwa watu weusi na kwa weupe pia, kwa wakulima wanyenyekevu kama kwa mfalme aliye katika kiti chake cha enzi, wafanyakazi wanyenyekevu ambao hawatumaini uweza wao, lakini wanafanya kazi kiusahili, wakimtumainia Mungu kwa kila mara. Watashiriki katika furaha ya Mwokozi. Maombi yao ya kudumu yataleta Roho msalabani. Kwa ushirikiano na juhudi zao za kujikana nafsi, Yesu mioyoni mwao, akifanya miujiza katika kuongoka kwa roho. Wanaume na wanawake watakusanywa katika ushirika wa kanisa. Makanisa yatajengwa na shule zitaanzishwa. Mioyo ya watendakazi itajazwa na furaha wanapouona wokovu wa Mungu. Testimony for the Church, gombo la 7, ukurasa wa 26 na ule wa 28. Mungu akubariki.